Somo andika wakili wa Yesu Kristo. Andika wakili wa Yesu Kristo. Wakili wa Yesu Kristo. Wakili wa Yesu Kristo. Andika tu wakili wa Yesu Kristo. Jamani, Bwana asifiwe. Wakili wa Yesu Kristo. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza 4 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema hivi: mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Atuhesabu mtu awaye yote, atuhesabu sio tu watumishi bali mawakili wa Yesu. Bwana asifiwe sana. Wakili ni nani? Ni swala muhimu kabla ya kupiga hatua kubwa sana kujiuliza, wakili ni nani? Wangapi washawahi kuwa mawakili? Bwana, wewe ni wakili wangu. Wakili ni mtu anayesimama mbadala wako. Bwana asifiwe sana. Au ni mtu anayesimama, au ni mtu anayesimamia vitu, overseer. Bwana asifiwe. Anayesimama kukuwakilisha. Bwana asifiwe sana. Kwa majukumu ambayo ilitakiwa uyabebe wewe. Bwana asifiwe sana. Ni mtu ambaye anaenda kusimama kufanya kana kwamba yale yale ambayo wewe ungefanyeje, ungeyafanya, ila anaenda kuyafanya yeye. Huyo ndo wakili. Bwana asifiwe sana. Jamani, haleluya. Huyo ndo nani? Wakili. Nimesoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 4 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Nizungumze kidogo tu. Ni mwandishi Paul, mtu wa Mungu, mtume wa Bwana Paulo, ndiye aliandika kitabu hiki mwaka 55 baada ya Kristo. Lakini wakati anawaandikia akiwa Efeso, anaandika kwa Wakorinto, aliandika vitu hivi kwa ajili ya mazumuni makuu ambayo sitaweza kuzungumza sana, ila nitajikita kwenye somo. Na moja kati ya zumuni ambalo liko kwenye kitabu hiki ni watu wamfananie Kristo. Nje na mazumuni ambayo ameyalenga pale kuhusu ndoa, kuhusu utaratibu wa kanisa la Wakorinto ulipokosekana, lakini moja ya kitu cha muhimu alikuwa anatamani watu wamfananie Kristo. Bwana asifiwe sana. Ndiyo ilikuwa kusudi la kuandikia kitabu hiki cha Wakorinto. Na ndio maana utaona sehemu kadha wa kadha anaonya, anasema hiki mwache, haya mwache, hamjui kuwa ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Sasa sehemu hii anasema mtu na atuhesabu hivi kuwa sisi tu mawakili wa nani? Wa Yesu Kristo. Maana yake sisi tumekaa mbadala wa Yesu duniani. Bwana asifiwe sana. Yesu angeweza kusimama na kujieleza, lakini hakuona hiyo kazi aitende yeye mwenyewe. Akasema niokoe watu watakaotenda kazi zile zile ambazo mimi ningeweza kuzifanya duniani. Bwana asifiwe sana. Jamani, haleluya. Kwa wakili ni mtu ambaye anafanya kile kile ambacho ungekifanya wewe. Ni mtu ambaye ana behave, anatembea, ana tabia zile zile ambazo ungekuwa nazo wewe. Ni mtu ambaye anaapia kule anakoenda vile vile ambavyo wewe ungetokea kwa wale watu. Bwana asifiwe sana. Jamani, haleluya. Maana yake tukijaribu kuwaza hivi, angekuwa ni Yesu anakaa na huyu jirani, Yesu angekaeje na huyu jirani?
Hivi angekuwa Yesu ndo ameenda kuhubiri injili, hii injili angeihubirije? Hivi angekuwa Yesu ndo anaishi, angekuwa na mienendo ya namna gani? Bwana asifiwe sana. Ikiwa tumekombolewa na tumewekwa katika nyumba ya Bwana, basi tujue kabisa tu mawakili wa nani? Wa Yesu Kristo. Na kama tu mawakili, manake vitu tunavyovifanya ndivyo vinatoa majibu kuwa ni Yesu anayetawala ndani yetu na aliyetuokoa. Bwana asifiwe sana. Paulo anazungumza mtu atuhesabu, sio issue ya kusema kwamba eti au unajua sisi tunaweza tukawa mawakili au la. Atuhesabu, yani ajiwekee kuwa hiyo ni pai, haifutiki. Sisi tu mawakili wa Yesu Kristo. Manake mahali popote nikisimama wanasema hakika huyu ni mtumishi wa Mungu, hakika huyu ana Yesu, hakika huyu amekombolewa. Bwana asifiwe sana. Na kabla sijaenda mbali, nitazungumza sifa za wakili wa Yesu Kristo. Sifa za wakili. Ikiwa wewe kuna mahali ulikuwa unafanya kitu, naamini kabisa ukimwagiza mtu aende akafanye kile kitu, utatamani afanye kama ambavyo ungetamani iwe na vile ambavyo wewe ungeweza kufanya. Bwana asifiwe sana. Kwa Yesu ametukomboa na kutufanya mawakili, manake kuna mambo anatamani yawe na tuyafanye kana kwamba yeye ambavyo angefanya. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo anatamani tungeyatenda kama vile yeye ambavyo angeyatenda. Kwa tutaangalia sifa kadha wa kadha za wakili wa Yesu Kristo. Ushe kuagiza mtu mahali aende mbadala wako akasimame kwa ajili ya jambo fulani. Okay. Ushe kuona mtu ameagizwa, amealika katika viongozi wa nchi, mmealika rais afa akaja. Mnajua anakuja rais. Ukasikia nimetuma mwakilishi. Sasa yule ni kama wakili. Maana yake lolote atakalolizungumza amezungumza nani? Na pale ana mandate ya rais, hata kama yeye ni mkuu wa wilaya akamkuta mkuu wa mkoa, atakachonena mkuu wa mkoa anasema ndio mkuu, ndio. Nini? Ni wakili wa mtu. Manake hata mamlaka iliyo ndani yake, uwezesho ulio ndani yake, ikiwa ni fedha atazungumza. Hana uwezo wa kutoa 100,000, lakini unasikia anasema nitatoa milioni 7. Nini? Anayemwakilisha. Bwana asifiwe sana. Hajineneye. Kwa hiyo navyozungumza habari ya wakili wa Yesu Kristo, maana yake wewe kwa kila kitu unachokifanya unamwakilisha Yesu Kristo. Unachokiwaza unamwakilisha Yesu Kristo. Unachokitenda unamwakilisha Yesu Kristo. Wewe ni wakili wa Yesu Kristo? Hilo ni swali la kujiuliza. Ikiwa unajifanyia tathmini ndani, mimi ni wakili wa Yesu Kristo. Hivi pale ofisini, hivi pale nyumbani, hivi pale kazini, hivi pale shambani, mahali popote ninapoingia, hivi mimi ni wakili wa Yesu Kristo? Sirini na hadharani, hivi mimi ni wakili wa Yesu Kristo? Bwana asifiwe sana. Ni wakili wa Yesu Kristo. Ni swala muhimu kujiuliza. Jamani, Bwana asifiwe.